Unaenda kukesha mapolisi maalfajiri usiku, unaonga na hela ili fulani afungwe. Rayvanny amekukosea nini? Rayvanny na wewe mna ubaya gani? Hii ni moja ameweka wazi. Sisi kiasi kutoka tunaambia watu kwamba bwana mdogo panya ana roho mbaya na panya ana haha. Sasa kwa sababu ana haha, ndio maana tunamwambia Mungu amjalie apate kizazi. Akiwa na mtoto atakuwa na akili. So mimi ni mzazi na watoto watano, najua nini maana kuwa mzazi. Lakini panya hana mtoto, ana act, ana kodi, ana mambo ya.
Siku zote mwenye la kunena sisi huwa tunakuja kumsikiliza pia, na ndio jukumu letu, na hatujawahi kuchoka kufanya hiki ambacho tunakifanya. Mimi naitwa Kide the Best, KIWE the Best. Karibu sana kwenye Mwendo Kasi Exclusive, na behind the camera ni yule yule Mr. HD himself, anaitwa JM John Mwonga. Leo tuko na mmoja kati ya wasemaji, lakini pia huyu ni mtu na timu yake, Die Hard Fan wa Diamond Platnumz, lakini pia timu nzima ya WCB Wasafi. Ladies and gentlemen, here we got Issa. Let's go tupige naye story. Bana Issa, shwari?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah tuna msiba wa mpendo wetu, mzee wetu Mwalimu Seif, viongozi wa serikali wengi wanaondoka, tuna msiba, nchi haiko shwari, lakini kwa uwezo wa Allah mambo yatakuwa shwari.
Okay.
Yeah.
Wanakuita mtu na Kariakoo yako bana. Ukifika Kariakoo usipomfahamu Issa alafu unasema unapajua Kariakoo utakuwa unatania.
Yeah, unafeli na sisi ni watu ambao tunawapokea watu na kuambia utauza hichi, utakaa hapa, na ukiwa una mtaji mkubwa basi twende China, mimi nakupeleka China mwenyewe, masoko nakuonyesha mwenyewe, na njia ni hizi na hizi, basi lazima utoke. Lakini ukiwa unaenda China afu mimi unijui au ni mfanyabiashara mimi unijui, basi wewe sio mfanyabiashara.
Watu wamekuona kwenye machapisho mengi sana na video nyingi ambazo ukiongelea masuala ya Wasafi na kila kitu. Tutafika huko kwa sababu lazima wanataka kusikia neno lako. Lakini ningependa kwanza kufahamu watu wamjue Issa na shughuli anayoifanya. Inaweza kuwa watu wanakuona wanakuchukulia poa, lakini sisi tuliofika bana tumekuwa surprised. So ningeomba pia kwa niaba ya Watanzania wengi ambao wanakutazama uambie Issa anashughulika na nini, na hapa tulipo pia kwa taarifa tu ya mtazamaji ni kwamba tuko ofisini kwa Issa.
Wako ofisini hapa Tosh, tuko Huru na Msimbazi, floor ya 3, jengo kubwa la Infinity. Sisi ni kampuni ambayo ya usafirishaji, na mimi kwenye kampuni kitengo changu ni marketing manager, balozi wa kampuni. Yaani kama vile ukiwa mbunge na waziri, maana na mishahara miwili, na mshahara wa marketing manager na mshahara wa ubalozi, kwa sababu nafanya kazi mbili. Kwa hiyo tupo hapa tunadili na watu wa Tanzania wote ambaye ni wafanya biashara wa China na ambaye ni wajasiriamali wadogo wadogo. Ukija hapa mimi ninakuelekeza jinsi gani ya kutuma mzigo China, jinsi gani ya kupambana na hali ya biashara, mimi ninakuelekeza. Na bado zile mbaya na kasa na China. Bongo sio sana, lakini kwa sababu ya corona hii tuko hapa, tumestiki hapa, tunaongea na nyie, tunaongea na wadau. Juzi nilikuwa bungeni, niliongea na waheshimiwa. Baadhi ya waheshimiwa ni waoga, walikuwa hawajawahi kusafiri, nimewatoa uoga. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwezo wa Mungu, mambo yanaenda.
Okay. Unakutana na comments nyingi sana mitandaoni, na kinachowafanya labda watu wakuchukulie tofauti ni kwamba kutokana na kuwa na ule uchambuzi wako, maneno yako, lakini pia kuidefend timu kubwa sana ya WCB Wasafi. Unapokutana na comment mtu anakuita labda chawa, wewe unajisikiaje?
Sasa unaweza ukawa chawa. Unajua ukishakuwa chawa Diamond basi wewe ni VIP. Unajua kuna chawa tofauti. Ndio maana chawa wote wa Wasafi hafanani na mtu yoyote. Yaani chawa ukishakuwa chawa Wasafi ni mtu mwingine. Kwanza chawa Wasafi ana nguo nyingi. Chawa Wasafi yuko busy. Chawa Wasafi sehemu nyingi anaitwa. Chawa Wasafi ana heshima kubwa kwa sababu akifika sehemu watu wanamjua, lakini chawa sehemu nyingine huna nguo nyingi, una shughuli nyingi, una ubizi wote. Kwa hiyo ni chawa mpumbavu, lakini chawa Wasafi ana heshima yake. Yeah.
Sawa sawa bana, tujump kwenye kitu ambacho watu wanatamani zaidi kukisikia bana Issa. Umekutana na post ya Harmonize kumshauri mdogo wetu Rayvanny, mdogo wenu pia katika timu.
Yeah, nimeiona post yake, nimeiona. Kwanza niliumia sana kwa sababu sisi tunamuita Panya. Bwana mdogo Panya tumemsaidia sana. Na cha ajabu zaidi, 90% au 89 nyimbo zote alikuwa anaandikiwa na Rayvanny. Kwa sasa kama nyimbo nyingi umeandikiwa na Rayvanny, na Rayvanny alikuandikia nyimbo kwa roho moja, inawezaje wewe Ukaombe Rayvanny afungwe, Rayvanny aishie jela, wewe utanufaika nini? Rayvanny na familia yake wataishi vipi? Wewe utafurahi na kipi? Tena unaenda kukesha mapolisi maalfajiri usiku, unaunga na hela ili fulani afungwe. Rayvanny amekukosea nini? Rayvanny na wewe mna ubaya gani? Hii ni moja ameweka wazi. Sisi kiasi kutoka tunaambia watu kwamba bwana mdogo Panya ana roho mbaya na Panya ana haha. Sasa kwa sababu ana haha, ndio maana tunamwambia Mungu amjalie apate kizazi. Akiwa na mtoto atakuwa na akili. Sababu mimi ni mzazi na watoto watano, najua nini maana kuwa mzazi. Lakini Panya hana mtoto, ana act, ana kodi, ana mambo ya kwenye mambo fai. Sasa mambo yale ni zamani. 2005 huko, 2015, 2017. Sasa hivi mambo haya hakuna. Sasa hivi ni live, watu wanadili live, na alikuwa mzazi asingeandika vile.
Hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zimeshtua wengi kidogo katika waraka mrefu ambao ameandika. Na of course sio mrefu, ni gazeti fupi tu la Sallam SK. Nyie ni watu wa karibu ambao mlikaa na Harmonize before hajaenda Konde Gang na kujitoa pale Wasafi na kila kitu pia. Ukweli ukoje na kuna ukweli gani katika hili ambalo linazungumziwa la kutokuwa na uwezekano labda wa kupata mtoto na kusema kwamba ana fake?
Unajua rijali yote hajifichi. Kwa sababu kwa matukio yake bwana mdogo na kwa muda ambao amekaa na Sarah, alikuwa ni rijali kweli. Sarah anataka mtoto. Sarah akishaongea live anataka mtoto. Lakini bahati mbaya bwana mdogo Panya hana uwezo huo. Na hatupendi kwa sababu Allah anasema ukimwona mtu hana uwezo wa kitu fulani usimwambie. Tunaongea kwa uchungu sana kwa sababu ni kijana wetu, chawa wetu, tumemtoa wenyewe. Kwa hiyo hana uwezo wa kuwa na mtoto. Kwa hiyo tumwombee dua. Tumwombee dua. Mimi leo nilikuwa naongea na bibi yangu nyumbani kwetu mkoani Kigoma, nimeongea na bibi yangu kwamba kama kuna uwezekano ya dawa tumpe dawa chawa Panya apate mtoto kwa sababu ana hamu ya kuwa na mtoto. Mimi na watoto watano, alhamdulillah, nashukuru Mungu. Na usimuona Simba akiweka anaweka, ana watoto. Kwa hiyo sasa kwa muda alokaa na Sarah kama alikuwa ni mzima, alikuwa na mtoto. Kwa hiyo hii ni aibu kubwa. Dogo sio mzima, na aache tu kufeki, afanye kazi zake, alina wasanii wake au aliochukua kwa Alikiba awasaidie. Dogo wale wamekaa pale wamewasahau, mbona bwana hawasikiki tena. Wale ni wanaume rijali, ujue, asiwaweke pale, watamzingua. Kwa hiyo sasa aache kufeki, aache kufeki, aache kuwa Juma Nchumali, aache kuwa mama ushauri. Yeye ni mwanaume.
Lakini kauli yake ni kwamba anaongea kama msanii mwenzie ambaye anamshauri msanii mwenzie.
Sasa msanii mwenzie mbona akiwa anaomba kuandikiwa nyimbo anakuja DM, anampigia simu Rayvanny, nisaidie nyimbo hii kuniandikia, anaandikiwa.
Kipindi hiki ambacho aishajitoa Wasafi.
Hadi kipindi hicho kuna baadhi ya nyimbo anaandikiwa. Anaandikiwa baadhi ya nyimbo. Kama ile bedroom kaandika Rayvanny. Anaomba na aandikiwe nyimbo kwa Rayvanny, kwa sababu Rayvanny hana ubaya naye, na mnamjua Rayvanny. Rayvanny Mnyamwezi yani. Mtoto wa Kiswahili Mnyamwezi sana yani. Nyimbo zake ukimuona Rayvanny na sasa ninyi mnaelewa ambao ni habari. Rayvanny hana shobo mbaya. Rayvanny hana bifu na mtu yoyote. Rayvanny yuko peace sana. Kwa hiyo Rayvanny anamsaidia sana bwana mdogo. Sana sana. Yaani sana. Nyimbo kibao zikistaki dogo anamwandikia. Na umeona kama nyimbo ya Dudubaya ukaandika Rayvanny. Nyimbo ya yule mzee wa Liquid kaandika Rayvanny. Rayvanny ukiwa uko vizuri anakuandikia. Ana upendo wa kutoa. Ndio maana hata Mwenyezi Mungu kwenye ile alilomkuta kati ya ukuta, yani aliomba Makonde halikuwa hivyo. Na sisi tuambia tu aache kuhaha, anahaha sana. Mambo ya kuhaha hayatoisha kwa sababu hatuna ubaya naye. Na sisi tayari tuko viral, ni timu kubwa, ina watu wengi. Ukitoa timu ya Wasafi, kuna watu wako ndani ya Wasafi ambao hawako Wasafi, wako radhi kufa kwa sababu ya Wasafi. Blaza, acha kabisa. Mimi na watu nikipiga simu waje hapa, hapatoshi hapa ofisini kwangu. Patajaa kishenzi kwa sababu gani? Hao kama sisi tuko radhi tufe kwa ajili ya Mondi. Sisi tuko radhi tufe kwa sababu Mondi kafanya vitu vinaonekana, kasaidia watu vinaonekana. Na chanzo cha kuvurugana pale, kamtoa Kamtoa Rich Mavoko Harmonize. Kwa sababu tu Diamond aliongea kweli. Alimwambia ukitoa mimi hapa Wasafi anayefuata ni Mavoko. Yeye akanuna. Akawa anachukua maneno huku anapeleka huku. Peleka maneno huku anapeleka huku. Kwa nini Simba anasaidia watu wengine? Kachukia hilo. Hajatoka kwa maslahi. Kama ni maslahi, toka toke Wasafi. Ana nini? Ana tuzo moja ya Zuchu. Rayvanny ana tuzo zaidi ya 6. Ana tuzo kubwa mpaka ya BET. Yeye ana tuzo moja ya Zuchu. Kachukua tuzo wapi? Sehemu haya basi sawa, tuna Bongo sawa, sisi tuna bifu. Na huko nje? Kwa sababu vipi tutoke wazi. Sisi sawa Bongo tuna bifu naye sawa sawa. Na nje huko. Lakini Zuchu kachukua tuzo nje. Na tuzo aliyochukua ndio ile ya Zuchu. Ndio maana nakwambia Harmonize na Zuchu. Harmonize ni mdogo kwa Zuchu sababu Zuchu kaenda viral. Ana ubalozi sehemu nyingi, anafanya kazi sehemu nyingi. Valentine Day alikuwa na show Zuchu Mwanza. Kapiga show kali, tumeingiza hela, lakini yeye alikuwa anauza sura. Sasa aache kuuza sura. Aache kuuza sura sababu umri au msubiri. Sisi tunaomba sababu gani? Tutumia nguvu nyingi sana kumsupport. Na Simba alitoa pesa nyingi sana kumsupport. Sasa ile hela ya Diamond isiende bure. Afanye kazi na yeye asaidie wengine, sisi tutasikia raha kwa sababu sisi
Sasa Isa, hapo hapo watu wanatafsiri kwamba na alichokiandika pia Harmonize kwenye baadhi ya mistari pale akiwa anazungumzia hilo swala, anahisi sababu kubwa ya Rayvanny pia kuexpose zile videos na kila kitu labda ni wivu uliomuingia, na Wasafi pia nzima mmetikisika na lile penzi lake na Kajala.
Sisi kwanza sio washamba. Sisi sio washamba wa wanawake, anajua hicho. Anajua hicho. Kama yeye angekuwa ni mjanja, asingechoa nani Jackie Wolper. Kama angekuwa ni mjanja. Tulimwambia mdogo wangu ili uende mjini uende viral. Kaa na Jackie hapo. Jackie hakutoa ukungu. Jackie alimtoa ukungu. Lakini kama before Jackie alikuwa ni wa fulani. Kwa hiyo sisi ndio ni mji wetu. Tukamwambia Jackie, mtoe ukungu huyu dogo, makwapani, usoni, mtie scrub angae. Sisi sio washamba. Sisi ndio tumemfundisha njia zote za mjini. Kwa sasa jambo la kuposti video hii, kwanza ile video ni ya shabiki na msanii wake. Ukiingia kwenye akaunti ya Paulo, nyimbo zote anapost akiwa na mama yake, akiwa na yeye wanacheza nyimbo za Rayvanny. Kwa nini wasicheze nyimbo za Panya? Kwani Panya ana nyimbo? Panya ana nyimbo? Panya ana nyimbo, lakini Daily anacheza nyimbo za Rayvanny kwa sababu ni Rayvanny ni msanii wao wanaompenda, na Rayvanny hana shida na mtu, yuko fair play. Kwa sababu siku ile Paulo alikutana na shabiki na msanii wake. Rayvanny akaona shabiki wangu anapenda sana na ni msanii wa mtu mkubwa Majani, brother wetu, respect. Naomba hata ukiona simu ina rekodi ile video ni ya Paulo. Na alianza kupost kwenye Insta story ni Paulo. Rayvanny amerespond. Kama msanii ukiona kitu fulani umepostiwa, unachukua na una fair play. Sasa video ile kwenye gari inahusiana vipi na mambo sio ya kwenda polisi? Inahusiana vipi na umalaya? Si roho mbaya hiyo? Hata unaandika kwenye peji, serikali inatumia akili, serikali ina mkono mrefu, serikali ina watu, serikali ina watu wana akili timamu. Serikali ya Tanzania ni tofauti na serikali zote. Mimi bahati mbaya nimetembea sana na nipo ndani ya serikali. Nimeelewa na waziri, nimekaa ndani ya serikali. Mimi serikali naijua. Kwa serikali huwa haikurupuki. Ndio maana kaposti posti hiyo muongee ongea, serikali inawaangalia tu. Wameenda kule wamemwambia sheria zake za ile video kwamba mmekosea kuposti mwanafunzi kwenye page bila yeye kutaka. Page yenu ni kubwa. Sababu page ya Rayvanny ni kubwa sana. Ni msanii ambaye ana tuzo la BET, hakuna bongo ambaye mtu anaye. Kwa sasa ile inamuuma isikumi. Wewe Rayvanny umtaki. Wewe Mbosso umtaki. Wewe Lava Lava umtaki. Wewe umtaki Zuchu, umuondoka. Kwa sababu pale yani shida ambayo pale imemtoa Safi ni kwa nini Diamond anasaidia wengine? Abaki yeye tu peke yake. Umekuwa mke. Panya vipi panya? Panya kazingua. Na panya ni hiyo ndio kinamsumbua sababu panya alivyo. Panya alivyo hata kwenye kula nguo. Anakula nguo sehemu muhimu. Akukere tu. Sisi hatutaki kumzungumzia, nafasi tumzungumzie. Sisi Wasafi tukimzungumzia yeye panya, tunampa kiki. Sababu panya na sisi tofauti kabisa.
Amfikiri Lava Lava, amfikiri Mbosso, amfikiri Zuchu kabisa. Sasa asitaka kupambana na mwananchi. Diamond hajawahi kumzungumzia popote. Kimya kabisa. Sasa atulie, afanye kazi, ataingia hasara. Pesa aliyochukua benki atashindwa kukurudisha, miezi inaenda hii. Tupo hapa, mtakuja kuniambia mimi.
Ana mkopo
Ana mkopo. Sasa ule mkopo utakatika.
wa shilingi ngapi labda kwa taarifa labda?
Amechukua mkopo milioni 200. Sasa ile 200 itakatika sababu amepiga bajeti ya show za club. Show za club anatakiwa afanye msanii gani? Adula Makabila. Ndio afanye show za club. Sasa wewe rafiki yangu wewe panya na show za club wapi na wapi? Kapiga show za club, ameenda pia mko fulani huko watu wanne. Wewe unaumwa. Sasa wewe unaumwa wewe kwenda kufanya nini kule Zanzibar? Wewe unaumwa. Katibiwe. Unaumwa, unaumwa huruma. Haya unaumwa, pwe uko polisi. Mgonjwa huyo. Pwe umeandika umeposti ushauri. Huyo mgonjwa huyo, wewe mama ushauri. Wewe polisi, wewe madamu, wewe mzazi, wewe mtu mmoja. Wewe unalia mtoto. Mtoto aliye kuona ukimpaziwa, ukimbasha pampers, huyu mtoto gani huyo? Mama yake hatumjui. Sasa mtoto asimtie mtoto aibu. Na juzi nimeongea na mwanasheria wangu kwamba yule mtoto kama mama yake anafanya vile, hii interview ni ya mwisho, namwambia mama yake na yule mtoto aache kumtia mtoto aibu. Tutamfungulia mama mashtaka. Yule mtoto ana baba yake, yule mtoto ana familia yake. Asimtie aibu mtoto. Kwenye mama klabu, mamziki, mapombe, mtoto ni mdogo. Anakosea sana. Sana sana. Nashangaa sisi tunamwangalia tu. Sisi tukifumua hatuongei chini, tunaongea juu kabisa. Simu ni za juu kabisa. Mheshimiwa, angalia ile swala liko sawa. Yes, kapost. Sisi hatupost. Tunapiga simu kabisa hewani. Moja kwa moja. Acha unyonge, acha roho mbaya. Roho mbaya yake sasa ameweka wazi. Nimwambia mimi kama ana hela kweli aje tena Kariakoo amwage hela. Before alikuwa ananiambia Diamond nipe mzigo nikapate jina. Mimi ndo napanga watu mimi. Mtaa wa Kongo, mtaa wa Muhonda, mtaa wa Mchikichi, mtaa wa Manyema, napanga watu mimi. Na watu naambia jamani, akija dogo akija msimzingue. Wa Makonde wenyewe huwa hapendi kupenda, huwa hapendani wa Makonde kwa Makonde. Ni kama nawachukua Makonde na waweka chini. Wa nyumbani wakukaya somo, chihambi hambi somo. Bwana wewe, bwana wewe. Naongea naambia Makonde, mimi na Makonde naambia wanangu kwamba mwenetu wa nyumbani bana somo, acha bana. Akija bana tu fala tu kama kisha kwa mkubwa sasa hivi anajua sio ni nampamba kwa Makonde wenzake. Mimi naongea maneno kwa sababu na nguvu, maana simuogope na naye najua. Sawa, mimi nilikuwa nachaka kazi zangu, napanga watu jua kali. Alikuwa siku moja nilikuwa kule chini kule. Simu yangu ilianguka. Lakini pote hapo eti Simba akanilipa. Kwa sababu gani? Tupo kwenye kazi, nia yetu uende. Sawa, Simba kwa anakupa hela zake ukamwage pale Kariakoo, uwasaidie watu. Zile sawabu zile anachukua yeye kidogo, alogawa na mwenyewe anachukua nyingi. Leo hii hawezi tena kufanya vile, hana mzigo. Kama ana hela kweli Harmonize, aje agawe hela. Kama ana hela kweli auze mantilie kwenye gari ule wali wake ule. Sasa kwa na mantilie sio mimi mantilie ni mwage wali ni wali. Wewe mbona ueleweki? Nafungua redio, mantilie, mtu wa ushauri, uko polisi, tukujue, yani tukuweke wapi sasa Harmonize? Hapo tuambie Harmonize. Tukuweke wapi? Mama ntilie, mtu wa ushauri, muuza ubwabwa, unafungua nani redio kule nyumbani kwenu? Wewe ni nani? Au ni msanii? Ni bongo movie? Maana tukuelewi. Mama ushauri, mbona sisi hatuelewi Harmonize? Watuchanganya sana. Atuambie ni yupo kwenye party gani? Lakini tukienda mwisho wa siku, hii sio vita. Hii ni roho mbaya. Sasa aache roho mbaya.
Watu wanahisi kwamba Wasafi wanaungana sasa. Tunaona Baba Levo aliposti pale moja kati ya picha ambazo zilionekana kama kuna ujio wa nyimbo, tena akatoa baadaye akasema kwamba hataitoa, lakini pia tumeona kina Lukamba wanaposti picha wakiweza kutuma maneno haya na haya. Watu wanasema kama vile Wasafi wameungana hivi kupambana na mtu mmoja.
Kwanza hatuwezi kuungana pamoja. Yule ni panya tu. Panya ni panya na ana haha. Hawezi sisi Wasafi tumwangalie yeye, haiwezekani. Kwa sababu kwanza sisi hapa ni wakubwa kuliko yeye. Tukisema tu ashindane tu na Baba Levo, hamwezi Baba Levo.
Kimziki, kipumzi, kivairo hamwezi. Kwa sasa hatuwezi tukadili naye sisi. Na ukimwongelea Makonde unampa kiki. Na sisi hatutaki kumpa kiki yeye. Afanye kazi zake, tufanye kazi. Tushindane kwenye kazi tu. Lakini swala la kusema eti sisi na yeye tunashindana naye, hiyo huo ni uongo. Ndio maana yeye pwe kaamka pwe kaenda kituoni. Kaamka pwe kaposti. Kaamka pwe kaenda radio. Oh, mimi kama msanii mwenzangu. Vipi kaka? Una msanii wako mpambana naye huko. Msanii wako unamtoa yule wa kwanza yule nani sio anaitwa nani yule? Bado hujamtoa. Yule wa kiume. Ibra bado hajafahamika. Mchukua mwingine. Hao wengine hujawatoa. Kantu Boy tena uko naye. Hujamalizana naye. Mchukua wengine wa Alikiba. Huyu tena. Vipi kaka? Diamond Platnumz anafanya vitu kwa kutumia akili. Msanii wa kwanza anaenda hewani. Msanii wa pili anaenda huyu. Wa tatu anaenda huyu. Ndio maana leo hii Mbosso na Malomboso ni vitu hivi tofauti. Malomboso alikuwa kule. Sawa. Ya Yamoto Band ndio Malomboso. Akiwa Wasafi ni Mbosso. Mbosso Khan, picha zake, uvaaji wake, ukaaji wake, uongeaji wake tofauti. Ndio kubrandi mtu. Ukimbrandi mtu mseti kuanzia anapolala hadi kuvaa hadi picha. Sasa ndugu zangu wasanii wako wenyewe hujua brand. Si mtihani kaka huu. Acha kazi ya muziki. Kwani mpaka uwe mtu wa muziki? Uza korosho. Uza korosho, uza ufuta. Njoo huku mimi na meza nakupa nani meza, njoo hata ofisini kwetu hapa nakupa kazi ya marketing. Kwa sababu una istako ambayo ni kubwa. Tutakusaidia sisi hapa, mshahara upo mshahara. Usumbui watu bana.
Okay, hapo hapo. Speaking about radio nimekumbuka kuna interview ambayo imepigwa na Harmonize, amefunguka mambo mengi sana kuwa share na Diamond Platnumz katika Zoom production before, ambapo sasa hivi ni Zoom Extra na mambo mengi pia. Na moja kati ya vitu ambavyo amevisema pia ni kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo amewaachia, ikiwemo moja kati ya vifaa vya DJs pale Wasafi FM na vitu kaa hizo pia. Uliwahi kusikia vitu kama hivyo na vina ukweli kiasi gani?
Kwanza hana share na Simba. Hana share. Siku zote hajaongea leo. Wanamjua yule Makonde alivyo. Yule ana roho mbaya. Ana roho mbaya, ana roho mbaya na umimi, afu ana kitu. Siku zote anaongea leo kwa sababu ya kiki. Sasa kama ana vitu vyake pale, aje na receipt na kila kitu chake, tumpe vitu vyake. Sisi tulikuwa tunampa heshima. Kuna ile kitu unaheshimishwa. Diamond alivyohojiwa kuhusu swala la Kigoma, alisema Isa ndo amearrange ile safari. Mimi hata mia sijatoa hata mia. Aliniheshimisha. Diamond wakati ananunua zile request za radio Zanzibar, alimchukua Makonde. Akamnunulia suti, akamnunulia viatu, na mimi ndo nilipeleka vile vitu pale. Akang'aa. Tab mpaka Zanzibar. Akawa naye pale kama shahidi wa radio. Sawa, anamheshimisha ili aende viral. Baada ya hapo Zoom ile naye Diamond akahojiwa ambaye na Harmonize yupo, anampa heshima. Diamond ndo alivyo hivyo. Diamond alivyo, hapendi kula peke yake. Usiki kwenye nyimbo Fumbwe, Makame, kwani wale wanatoa hela? Anawaheshimisha, ndio Diamond alivyo. Diamond ile swala la kutaja hata jina lako wewe. Kawaida tu anataja kwa sababu gani? Anapenda love. Watu wanampenda na ule mziki unaenda kwa Tanzania na wewe una watu wako, wa ndugu zako. Kwa hiyo Harmonize aliheshimishwa. Baada ya kupewa ile heshima sasa akavimba kichwa, akataka kuwa ni yeye peke yake. Sasa Diamond ana hizo. Diamond anapenda kila mtu awe sawa, kila mtu apate, kila mtu aende, kila mtu afurahi. Ndio maana unaona ukiwa uko sana uko juu sana, Mondi anakuita. Mondi amuita Mario. Akamwambia Mario, bifu hizi hazikufai wala sio zako. Fanya kazi. Kwa sababu muziki wako mzuri, unaenda mbali. Fanya kazi. Watu wewe usikae naye, piga naye picha huyo, sio nini? Usisikie watu. Mimi tajiri, mimi tajiri. Mario akaelewa, tufanye kazi. Akaongea na Barnaba, Barnaba tufanye kazi. Maisha sio yale sasa hivi hamna, maisha ni magumu haya. Tuungane, muziki uende wote. Kwa hiyo hii ni moja ya ushauri wangu kwa wasanii. Waache kutumika vibaya. Ukiwa ni msanii, toa nyimbo yako nzuri, njoo Wasafi. Wasafi haina ubaguzi wote. Sisi Wasafi tunampenda kila mtu. Njoo na nyimbo yako pale, ikiwa show utapewa show.
Ikiwa nini? Utapewa hichi. Sisi hatubagui mtu yoyote. Lakini sasa ukikaa huko nyuma ukaambiwa sio Diamond mbaya, Diamond sio nini, unaharibu. Njoo pale tufanye kazi. Kwa sasa hii dogo anaongea ana haha. Na hii kuhaha hajaanza leo, hata haha sana. Hata haha sana, ndio maana hata muonekano wake haeleweki. Haeleweki kabisa. Mara anarudisha muonekano wa Wasafi, mara siku yaani haeleweki. Aende radio, wewe leo ndugu yangu panya unaojua unatia Insta live. Kweli panya unaojua unatia Insta live. Maana hakuna mtu wa kuangalia kile kipindi. Hakuna. Eneo Simba hujui afuatie atie Insta live. Simu yake ishe chaji. Wewe umesikia wapi wewe? Wewe umesikia wapi? Yaani Simba hujui afuatie atie Insta live. Maana hiyo maana umeishiwa maarifa. Ndio maana akikaa anaposti baba yangu Diamond akaenda Zanzibar hawezi kufanya kitu bila kutaja Diamond. Sasa kama ni kweli ni mwanaume kweli, kuanzia leo tarehe 18 asisubutu kumtaja Simba popote kama ataenda. Yaani leo tarehe 18 leo, kuanzia leo asisubutu kumtaja popote Simba popote. Tufanye kazi. Kampeni si hamna. Tufanye kazi. Kampeni hamna. Labda kampeni ya kumchagua makamu wa rais nani Zanzibar. Na kule Superstar kule Zuchu. Kwa hiyo tufanye kazi. Kuanzia leo tushaongea. Tusitajane majina. Akiongea kuhusu Simba sisi tunarudi naye sisi hapa. Na sisi ni chawa tu. Sisi ni chawa tu. Mwenyewe akiongea anamjua. Mwenyewe akiongea anamjua. Na mtu wake anaujua. Vita ya Simba sio dogo. Tumeshindana na watu ambao wana miraba 4, 8, 7. So yeye hata ukucha bado hajafika. Hana mtaa, hana mji, hana mashabiki. Shabiki ya Makonde hana mashabiki. Ana watu ambao wana roho mbaya. Sasa mtu anakuja kwangu ana comment ukiingia hapo kwake. Na nawashukuru sana One Love sana wa Makonde. Wa Makonde rafiki zangu, niko na Kariakoo na mmoja ya wateja wangu ofisini hapa. One Love sana, ni watu ambao wako makini sana Makonde. Ya tunawaheshimu sana, tunawarespect sana na safari ya Mtwara. Safari ya Mtwara ya kikazi. Kwa hiyo ni watu ambao wanihitaji na wameniita, nitakuwa nao Mtwara, nawapenda sana sana sana. Na utaona kwenye mtandao nitawapost, nitakuwa nao havina vilika, havina vina kukaa somo, chihambi hambi. Ni watu ambao nawakubali sana Makonde. Kwa hiyo yeye ndo anawaharibu sasa Makonde. Yaani yeye ndo maana pale Wasafi kuna dereva Makonde, kuna mtu pale ofisini Makonde. Wako pale. Yaani Mondi hana shida. Hasaidii mtu kuangalia kabila wala sudini. Yeye anakusaidia kuangalia je uko hivi vipi, uko hivi basi. Yeah.
Swala la Diamond kukaa kimya pia wapo ambao wanasema kwamba Diamond inabidi ajitokeze pia atoe neno katika hili ambalo linaendelea. Kwa hatua ambalo limefikia pia linahitajika neno la Simba. Unahisi kuna umuhimu wa Simba kuongea katika hili?
Simba hawezi kuongea kwanza. Unajua sifa ya kuwa na hela ni vitu, matukio tu. Sasa Simba anaongea nini? Matukio tu, matukio tu yanatosha tu kwa Simba. Simba anaongea nini? Sasa Simba akiongea sisi tutaongea nini? Simba akiongea sisi tutaongea nini? Yaani Simba sasa hivi anachawa. Na chawa Simba yani wengi sana. Sasa Simba akiongea sisi tutaongea nini? Simba akiongea kuna Aristote, kuna Juma Lokole, kuna Baba Levo, kuna nani? Watu wataongea nini? Kwa sababu lazima utoe heshima yake. Kwa hiyo Diamond ana vitu vingi vya kufanya. Afikirie mishahara ya redio, afikirie mishahara ya timu yake sisi hapa, afikirie mishahara ya papa nyumbani kwake, afikirie kurudia nyumba, mahela mengi anatoa pale, afikirie Diamond sasa ataongea nini? Kwa sababu hela kishakuwa nyingi, umri wake ni mdogo, inabidi tu akae kimya. Na nafurahi sana hii kukaa kimya, ni moja ya ukubwa. Diamond amekuwa sana, amekaa kimya, na Mwenyezi Mungu amjalie maisha marefu. Ndio maana tunasema kwamba tajiri asife, tuanze kufa sisi. Kwa sababu akifa tajiri, umaskini una haha. Yaani kwanza kufa tajiri ni big blaza, hii ni issue kubwa sana. Kwa sababu akifa tajiri sasa wewe unaenda wapi? Na sio wengine hapa tushazoea timu Mondi, Mondi damu, tutateseka sana hapa, sana sana. Kwa hiyo bora tuanze sisi kufa apate tajiri.
Ikitokea umepata nafasi ya dakika 2 kumshauri kitu Harmonize kama anakutizama sasa hivi kupitia Mwendokasi TV, utamshauri kitu gani?
Kuanzia leo aache kumzungumzia Diamond kwa lolote, afanye kazi.
Tuone je ana nguvu ya kufanya kazi bila kutia neno la Simba. Kuanzia leo aache kuzungumzia Diamond. Aache mambo ya Wasafi. Yakifika sehemu apige show zake, kudele lake aende. Show zake, kudele lake aende. Nampa miezi mitatu. Sio kwa sababu mimi ni wa Kigoma. Allah tu. Allah anajua. Allah anajua jinsi gani sisi damu yetu iliungua jua na tukaumia kwa sababu yake. Sasa aache kutuzungumzia sisi. Sababu sisi tukimzungumzia yeye tunampa kiki. Wallahi bila sisi tukimzungumzia Harmonize tunampa kiki. Kabisa. Wengine wanabezi, wengine watasonya, lakini kiukweli ukubwa ndio hiyo. Wewe anakujua nani? Umeenda wapi? Umeenda sehemu gani? Bunge yeye alimjui. Na kafanya kampeni wewe bunge alimjui. Sisi hapa tumepigwa simu, inabidi uje bungeni. Tunafahamika. Mchango unajulikana. Kampeni zilikuwa zikiwa ngumu. Mimi ndo nilobandika bendera 2015 za Magufuli, mimi Kariakoo, na 2015 ndo Ukawa ilipamba moto. Watu wote kwa Ukawa. Mimi Kariakoo peke yangu nikawa napanda juu ya miti, nabandika bendera za CCM peke yangu mimi. Heshima yangu ile Magufuli anaijua. Na mimi ukinigusa na kufunga. Kwa sababu nilibandika bendera kwa moyo wangu mmoja mwenyewe. Nabandika bendera za CCM, napigwa mawe, naambiwa shoga nini, lakini leo hii watoto wako CCM. Ndio maana kuna siku nilipost, wasanii acheni unafiki, njaa zitawaua. Kila mtu nyimbo CCM, nyimbo CCM. Diamond hajawahi kuwa Ukawa, ni CCM toka miaka hiyo. Anapambana, anazomewa, wengine oh, unakosa mashabiki. Diamond anasema ah, jamani sawa. Diamond ni CCM wa damu. Na sisi hapa ni CCM wa damu. Ndio maana tuliumia sana, tulipambana sana. Sasa iko wazi hiyo. Kwa hiyo kama mimi niliweza kupambana na Kariakoo, natia bendera mitaa yote bendera na napigwa mawe, itakuwa wewe Harmonize mtu mmoja, ushubwada panya tu, una haha kupambana na mimi. Mimi nimepambana na Ukawa, Ukawa kwa wachache 2015. Mimi nikiwa uwanjani pale Simba na Azamu, Yanga na Azamu, napambana na umati taifa. Nipambane na mtu mmoja yule Harmonize, uchafu kabisa ule, si upuuzi ule. Kama anaweza yeye aje atie bato, mimi na yeye tutie bato hivi live. Hawezi. Kwanza muoga, ana aibu usoni mpaka avute bangi. Ataanza na mimi. Mimi sivuti bangi. Sivuti bangi, na kama anabisha tukampime. Tukampime pale mwili wake ule. Na nipime hapa. Mimi niko sawa na watoto rijali kabisa. Ngumi yangu kukaa chini ina nguvu. Wewe sio rijali, huna mtoto. Na kama kweli mtoto akapime naye DNA yule mtoto. Pate majibu haya. Na nyie muende. Kwamba daktari, majibu yako wapi ya DNA ya kuhusu mtoto? Haiwezekani. Ndio basi tuko hapa tunafurahi sana kwa sababu ni wanaume na tuna wake, mimi na wake wawili. Rijali kabisa, mtu safi kabisa, na kazi zangu na ile ninachokifanya. Lakini swala la kupambana, nimepambana na Ukawa. Nikapambana na Simba na Yanga mpaka nikapewa jina la Issa Azam. Sasa hivi Azam kwa sababu mimi niko juu sana, Azam yuko chini, Azam inaniangusha. Yaani mimi niko sana viral, Azam imelala. Sasa ndio maana nikiogo sasa hivi kaka Azam kaka nimeangalia. Yeah.
Bana Issa, mimi nashukuru sana kwa time yako. Sina tena swali wala neno, nafikiri yameshawafikia pia wahusika.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana, lakini niwaambie tu wa mashabiki wote wa Wasafi, ambaye mwenye eneo na mwenye sehemu nzuri basi atuambie, sababu sasa hivi ni mwendo wa kufungua matawi ya Wasafi. Mambo ya matawi ya Simba na Yanga kizamani, sasa hivi ni tawi za Wasafi. Kwa hiyo nimeongea na Simba kwamba una sehemu yako, una eneo lako liko safi, jenga sehemu yako, pamba sehemu yako, tutakuja hapo kuzindua Wasafi. Sasa hivi tunataka matawi ya Wasafi. Kama wewe ni timu WCB, hatutaki unyonge. Na niwape onyo, kuna watu nawaona wana like kwenye picha za Harmonize. Wana like na kucomment, alafu bado wametia picha za Diamond. Toa picha Diamond kwenye DP yako. Toa picha Diamond, hatutaki wanafiki. Kama uko upande fulani, kwa upande fulani. Tunakuona kule una like, una comment kule, uko kule, una view. Sisi yule tushamblock wote. Ukiwa timu Wasafi huwezi kuwa na akaunti ya Makonde. Kwa hiyo kama kwa wewe ni Wasafi, kwa kwenye simu yako una akaunti ya Makonde, wewe sio wa kwetu. Na usisubutu kuja kwenye show yetu. Na kutoa mwenye na bouncer toa yule. Toa yule. Na kutoa mwenyewe.
Kama nilivyotoka kwenye shughuli ya Tifa. Wanijua mimi. Nilitoa watu kibao shughuli ya Tifa. Niliwaambia wewe toka, wewe toka, watu wakuamini. Wanafiki. Siku ya show ndio wafanya pale wanataka show. Wakiwa kwenye mtandao wanafiki. Sasa ukijikuta wewe umetia picha ya Simba, toa picha ya Simba, tia picha ya panya. Afu comment. Tuachie kwa sababu wewe unapata like kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo hatutaki watu watumie jina la Diamond vibaya. Diamond ni mheshimiwa. Diamond ametangaza nchi. Diamond heshima yake ni kubwa. Serikali tumeiomba sanamu na iko inasikiliza hii swala la sanamu mpaka sasa hivi linaenda vizuri, sanamu linawekwa. Kwa hiyo ukitaka usitaki sanamu litawekwa tu. Iko hivyo.
Haya bana, asante kwa time.
One love sana.